Mahangaiko ya Wakenya wakati huu wa janga la virusi vya korona yanatarajiwa kukolezwa hata zaidi baada ya mamlaka ya udhibiti wa kawi na mafuta nchini EPRA kutangaza kuwa bei ya mafuta itasalia pale pale kwa kipindi cha mwezi mmoja. Bei ya petroli itasalia shilingi 129, dizeli ikiwa shilingi 110, huku mafuta ya taa yakisalia shilingi 103. Aidha, wananchi nao wametoa hisia tofauti, huku wengi wakilaumu serikali kutokana na hali ngumu ya maisha baada ya athari za korona.
Unapata hata makastoma siku hizi hatupati vizuri, so tunaweza omba hiyo serikali tupunguzie hiyo mafuta ikiwezekana.
Mimi kama mwendeshaji wa pikipiki, bei ya mafuta imeniathiri sana kwa sababu imeenda juu, na unapata mimi wakati customer ameniambia kuna bei fulani analipa, itabidi na yeye apunguziwe, na mafuta bado iko juu, na hatuwezi punguza mafuta, hatuwezi punguza bei, so inabidi kwanza yeye unapata haezi bebwa, so tunabakia tu stage na hakuna kitu tunafanya.
Hiyo mafuta iko juu sana, na venye serikali ilituahidi itatupunguzia mafuta, sisi tulikuwa tunatarajia, lakini sasa wapi tena? Abiria ukimwambia bei ya mafuta iko juu, muongezee fare, hawezi lipa hiyo fare. Unaona sasa hapa sisi kama wananchi tunahangaika hapa chini sana, hatupati hata kitu. Sasa hata unafanya kazi unaenda nyumbani bila pesa.
Mwondoko huu unajiri huku serikali ikiashiria kuifanya bei ya mafuta ghali kwa mwananchi wa kawaida, katika hali ambayo imewaacha soleba kutokana na bei ya chini inayouzwa mafuta katika mataifa jirani.
Tazama kama vile mafuta ya Uganda bei yao ni nafuu ukilinganisha na bei ya Kenya. Tena mafuta yenyewe inapita kwetu na tunashindwa inakuwa aje wakati inaenda Uganda inapungua, na ile hali hapa kwetu bei ya mafuta iko juu. Sijui ni serikali yetu iko na shida ama tuanze wapi tumalizie wapi.
Brian Nzioki, Undugu TV.